Sisi Waislamu tunamjua baada ya kuja, alitoa taarifa mwenyewe ya kwamba yeye ni mtume kwa wana wa Israeli peke yake.
Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi pamoja na kwamba tunapata haya maji, lakini tunapata maji yenye maradhi, tunapata vyakula vyenye maradhi, tunapata magonjwa ya ajabu kwa sababu ya yale ambayo tunayachuma katika mikono yetu. Ndio maana nikasema toka jana kuna haja Waislamu ya kuzinduka na kuipa thamani dini na kuipa nafasi dini na kuupa uwezo Uislamu uweze Allah ya Rabbana, ya Rabbana waghfir lana dhunubana wastur lana uyubana ya man yara wala yura.
Kumwambia.
Huenda Allah akakuona na wewe katika yale mambo yako yaliyokwama, Mwenyezi Mungu akayafungua na akayatakia kheri inshallah katika hili.
Allah anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara.
يا سميع يا بصير، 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 يا سميع
وزينا السماء في ظلمات الله يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق وكانوا يستهزئون. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء
يا سميع يا بصير، يا سميع يا بصير، يا سميع يا بصير، يا سميع يا بصير، يا سميع.
صعقوا على كل شيء قدير.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, yeye ndiye msimamia wa kila kitu, ambaye hana sifa ya kusinzia wala kulala wala kuchoka. Allah yuko katika nuru isiyoweza kukaribiwa na yoyote. Tunaregesha shukrani kwake ambaye yeye Allah hapatikani na mauti, na pia vile vile kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, muda unaokwenda nitachukua dakika chache ili kuzungumzia kwa jambo moja tu ambalo shekhe wetu jana aligusia. Sasa nataka nieleze kwa uchache ndani ya kitabu cha Qur'ani ili kuwafahamisha wale ambao sio Waislamu wanaelewa tofauti Uislamu namna ulivyo. Jana shekhe wetu alizungumzia kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna Alivyotukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na akaeleza baadhi ya manabii ambao Mwenyezi Mungu ndani ya kitabu cha Qur'ani aliwataja kwa majina yao, sio kwa sifa zao za utume. Na sasa leo fursa hii ambayo naichukua kwa dakika chache 10, 15, miongoni mwa wale manabii nitagusia Nabii Isa alayhi salam, ambaye Nabii Isa ndugu zetu kibinadamu wa Kristo wanamjua kama Yesu ama Jesus the son of Mary. Sasa huwa wanashangaa wakati sisi tunamtaja huyo Yesu Kristo, wanashangaa Waislamu, inakuwaje kumtaja huyu Yesu Kristo? Sasa ili wapate kufahamu ya kwamba sisi Waislamu tunamfahamu Yesu Kristo zaidi kuliko mtu mwingine yeyote duniani. Kwa sababu gani? Kwa sababu Nabii Isa alayhi salam ama Yesu Kristo alitajwa mara nyingi sana ndani ya kitabu cha Qur'an, alitaja takriban mara 25, 25 times. Na mwenye amekabidhiwa kitabu cha Qur'ani ambaye ndiyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametaja mara 5 kwa jina la Muhammad na akataja mara moja kwa jina la Ahmad, mara 6 peke yake. Sasa basi, nataka nigusie historia ya huyu Yesu Kristo ndani ya Qur'an. Alikuja kujaje mpaka akapatikana akawa mtume katika ulimwengu? Baadhi wanasema alikuwa mtume wa ulimwengu, lakini sisi Waislamu tunamjua baada ya kuja, alitoa taarifa mwenyewe ya kwamba yeye ni mtume kwa wana wa Israeli peke yake. Sasa nataka mwalimu wangu, shekhi wangu ambaye uko karibu na vitabu, naomba kuchukua muda mfupi unifungulie kitabu cha Qur'ani Suratul Imran sura ya 3 aya yake ya 42. Tuanzie pale. Hebu anza 40, twende 45 haraka haraka baba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Kumbukeni waliposema malaika,
Kumbukeni waliposema malaika, endelea.
ewe Mariam, Mwenyezi Mungu anakupa habari njema za kumzaa mtoto bila ya mume,
Ewe Mariamu, Mwenyezi Mungu anakupa taarifa nzuri za kumzaa mtoto bila mwanamume. Endelea.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa.
Kwa hiyo kumbe Mariamu kuzaa kwake mtoto wake ilikuwa ni neno lililotumika moja tu, kun fayakun. Hili ndio neno ambalo lilitumika kumwambiwa Mariamu azae mtoto ama ashike ujauzito na azae mtoto. Sasa wengine huwa wanashangaa imekuwaje kuwaje neno tu likatumika kwa Mariamu? Mbona wanawake wa kawaida wanashika ujauzito kupitia baada ya kuolewa ama kuwa na wanaume? Taarifa hii Mwenyezi Mungu aliijua, alitueleza. Siku moja walitembea mabishop 70 kutoka Najran walikwenda kwa Mtume Muhammad katika nchi ya Madina sallallahu alayhi wasallam. Kufika kule, lengo na shabaha ilikuwa wanakwenda kwa ajili ya kutaka kumuuliza Mtume sallama maswali, na hawa viongozi hawa mabishop ilikuwa ni wa Roman Catholic 70 walitoka Najran kwenda kwa Mtume sallama. Kufika kule walikuwa na maswali, lakini miongoni mwa maswali yao kubwa zaidi walikuwa wanataka kumjua Nabii Muhammad anamtambua vipi huyu Yesu Kristo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitoa taarifa hiyo kwa Mtume. Maana yake walipofika pale sasa, Walipomfikia Mtume salama wakawa ni wenye kukaribishwa vizuri. Baada ya makaribisho, wakamwambia sisi tuko na maswali ya kukuuliza. Miongoni mwa maswali hayo sasa walimwambia, hebu tueleze, nani kama Isa? Nani kama Yesu Kristo? Kuzaliwa kwake, maajabu yake aliyofanya, nani kama huyu? Kabla hajajibu Mtume salama, Mwenyezi Mungu alimtuma malaika Jibril, aliteremka katika kikao kile, akamwambiaje? Nisomee Qur'ani sura ya 3 aya yake 55, 59.
Sura ya 3
3:59 kitabu cha Qur'ani.
59 inasema,
Hawa ni mabishop wa Roman Catholic wanamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sikiza majibu Mtume anayatoa akiwaambia Mwenyezi Mungu anasemaje. Twende baba.
Bismillahirrahmanirrahim.
Naam.
Bila shaka hali ya Isa kwa Mwenyezi Mungu ni kama hali ya Adam.
Mwenyezi Mungu anaeleza, anawaambia, waambie hao mfano wa Isa ama Yesu Kristo ni mfano wa baba Adam. Endelea.
Alimuumba kwa udongo, kisha akamwambia kuwa, basi akawa.
Mwenyezi Mungu alimuumba baba Adam, ni udongo ulitengenezwa, lakini hauna chochote. Ni kama vile unavyoona watoto wanachukua udongo, wanachukua mchanga, wanachanganya na maji, alafu sasa wanatengeneza tengeneza vidole vidole. Sasa Nabii Mwenyezi Mungu alitengeneza mfano ule ule, akamtengeneza baba Adam, kisha baada ya kumtengeneza ndio akawaambia hebu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya hiyo, akawaambia Mtume sasa awaambie mfano wa Yesu Kristo ni mfano wa baba Adam. Maliza.
Alimuumba kwa udongo, akamwambia kuwa, basi akawa.
Mwenyezi Mungu alimuumba baba Adam kisha akaweka kauli yake kun fayakun, yani kuwa Adam akawa Adam. Sasa Yesu Kristo naye vile vile Mariamu aliambiwa na Mwenyezi Mungu awe ni mwenye kuzaa mtoto, lakini kitu kilitumika ilikuwa ni neno lililotoka kwa Mwenyezi Mungu. Inshallah muda wangu ndio huo mchache. Inshallah ni historia ndefu, lakini kwa ufupi, kwa yule ambaye kwamba ameelewa kuanzia mwanzo atakuwa amenifahamu. Inshallah tutakomea hapa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya, inshallah ile meza ya jana wenyeji wetu, ama mlikasirika jana na meza yenu? Mbona tuelewi? Tuleteni ile meza. Haya, karibu mwenyekiti Shehe Isa John Luvanda.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamdan kathiran wa nashkuru Allah shukran kathira wa yahdikum ila siratal mustaqima thumma salatan wa salaman daimain wa mutalazimain ala al-mab'uth rahmatan lil alamin wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha almushrikun, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa neema aliyotujalia siku hii ya leo. Tumekutana tena katika viwanja vyetu hivi kwa ajili ya kukumbushana katika yale ambayo tunayajua na tukawa tumeyasahau, na kukumbushana kukatazana katika yale ambayo pia tunayajua na tukawa tunayafanya. Na ndiyo maana na rehma na baraka zake Allah subhanahu wa ta'ala akatusifia sisi kwa kusema baada billahi minash shaitani rajim, kuntum khaira umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar walau amana ahlul kitabu lakana khairu lahum Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ama hakika nyinyi ummati Muhammadi mmekuwa ni umma bora. Moja katika umma bora kilichokuinueni mkafika daraja hiyo ni kwa sababu mojawapo ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Na kweli ni kazi nzito, ndiyo Mungu anamaliza katika aya hii, lau wangelijua wale waliopewa kitabu ingekuwa ni kheri kwao, lakini Manasara na Wakristo walifikia kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na mwisho wake wakachoka. Wale wanavyoni wa Kiyahudi walichoka kufanya ile kazi, kama hivi tunavyoonyesha sisi dalili ya kuchoka kusikiliza mada mawaidha ya Kiislamu. Mbona tunasikia tabu ukitangaziwa mkutano wa dini, unaanza kuudharau wewe mwenyewe Muislamu katika nafsi yako kwamba haya tumeyazoea, haya kila siku yanasemwa msikitini, haya kila siku yanasemwa viwanjani, tumeshayazoea. Matokeo yake ya mazoea haya, siku hadi siku majumba yanabadilika katika majumba yetu. Mwanzo alikuwa na sauti baba, akisema baba mwenye nyumba watu wanamsikiliza. Sasa sauti inatoka kwa baba, baba anamwambia mke wake, shauri yako, hawa ni watoto wako. Sauti inahamia kwa mama, mama anaanza kuwa msemaji mkuu wa nyumba, baba kakaa kimya, hana uwezo wa kufanya lolote. Na ndivyo tunavyofanya majumba mengi sasa hivi, akina mama ndio wanaotafuta pesa, wanalisha nyumba, na wanawake, wanaume wote wako mabarabarani wanapiga stori tu za siasa. Manake lazima mwenye nacho awe na sauti. Kwa hiyo mama anakuwa ana sauti kuliko mume wake katika nyumba, kwa sababu yeye kila siku asubuhi akiamka yuko feri, anapata samaki, anazikaanga, anauza, anawapa watoto wake wale, anawapa fedha za shuleni, anawaangalia watoto wake. Baba yeye amekaa kwenye siasa tu, kuangalia siasa inakwendaje. Mwisho mama anakuwa na sauti ndani ya nyumba, kwa sababu ndiye anayehangaika na kupata chochote. Yaani mabadiliko yanakwenda hatua hadi hatua. Mwisho inafika mama sasa hana sauti, umri umekwenda, mabinti zake hawajaolewa, vijana wa kiume hawajaoa. Wale mabinti ndio wanafanya kazi ya kuleta pesa ya kula majumbani. Ukimkataza binti yako maovu, anakwambia mama, sasa mimi nitafanya nini? Afadhali huyu Abdallah ananipa 1000, ananipa 2000. Yaani binti yuko nyumbani ana waume ambao hawajamuoa wako saba, yupo wa kununua MB kwa ajili ya simu yake, yupo wa kununua chakula kwa ajili yake, na yupo wa kumpa mama chochote asipige kelele, kwa sababu hali imekuwa ni mbaya. Tumeacha ujumbe na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyumba zinakwenda zinaharibika mpaka kwenye viwanja sasa, hata vya mawaidha watu wanaona kama Uislamu ni dini mpya inatangazwa. Mtu anakaa mbali, huku anatega sikio lake, huku anachezea simu yake, asikilize mashehe wanasema nini. Mwisho wa yote, Mungu atatuingizia maradhi. Mwenyezi Mungu anasema kazi kubwa ya mashaitani, yufarikuna baina almar'i wa zawji, kazi yake ni kuvunja majumba baina ya mume na mke wasielewane, baina ya watoto wasielewane. Tutamtafuta mchawi kwamba sisi tumerogwa, sisi tumefanyiwa hivi, kumbe nyumba tumeivunja wenyewe kwa mikono yetu kwa kuacha mafundisho na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndiyo Allah anasema kuntum khaira umma, ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sisi tumeitwa umma bora. Umma huu bora unaenda kupotea, umma huu bora unaenda kusambaratika, umma huu bora unaenda kuchangukana, umma huu bora unaenda kuachana. Watabaki Waislamu kwamba wao ni maadui wao kwa wao, wanajengeana chuki wao kwa wao, wanachukiana wao kwa wao. Nyumba ya jirani na nyumba ya jirani hazielewani wala hazifanyi nini. Sheitani hapo anasema sasa nimefanya kazi ambayo nilikuwa nimeikusudia, nimesambaratisha, nimevunja umoja, nimeondoa undugu, nimeondoa ujirani, nimeondoa urafiki. Kila mmoja anaishi anavyojua yeye. Hata watu itafikia wanafanya zinaa katika viwanja na hakuna wa kukataza zaidi ya kumwambia bora hata mngeenda giza pale mkajificha mkifanya haya mambo. Ndiyo yaliyowakuta wana wa Israeli. Walikuwa wamefanya vurugu mpaka zinaa, mtu mchana anaamua kufanya katikati ya njia, watu wanapita na wengine wanasema basi mngesogea mbele pembeni kidogo, ili na sisi tukapita tuendelee na mambo yetu. Matokeo yake fadamdama alaihim rabbuhum bidhambihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Kazi ya Allah ni kutupoteza sote. Tunaweza tukalala wote chini ya makaburi hapa, lakini wakabaki wadudu wanafanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanamdhukuru Mwenyezi Mungu, wanamtaja Allah kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Leo unaona hizi mvua zinanyesha, sisi madhambi yetu yashakuwa makubwa, lakini Mungu anahurumia. Kuna wadudu wadogo, kuna wanyama wasiojua, kuna kila kitu kipo chini ya ardhi, wanahitaji maji na wanahitaji rehema ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sisi pamoja na kwamba tunapata haya maji, lakini tunapata maji yenye maradhi, tunapata vyakula vyenye maradhi, tunapata magonjwa ya ajabu kwa sababu ya yale ambayo tunayachuma katika mikono yetu. Ndio maana nikasema toka jana kuna haja Waislamu ya kuzinduka na kuipa thamani dini na kuipa nafasi dini na kuupa uwezo Uislamu uweze kusambaa. Wale wasiotutakia mema wanatamani hata nyinyi mliokuja hapa uwanjani mngebakia majumbani, wakasema ehe, sasa watu hawautaki Uislamu. Lakini wakituletea vitu vya ajabu hapa, kama ni ngoma, kama ni harusi ya mtu maarufu, wallahi uwanja utatapika wote, wanawake wanakata viuno, wanaume wanaangalia, na mashetani nao yanafanya shughuli zake. Ukitoka hapo kwenye hiyo harusi isiyokuwa na maadili, na wewe unarudi nyumbani unaanza matatizo, unaanza kuota ndoto za kuingiliwa usiku, unaanza kuota ndoto za kuona vitu vya ajabu usiku, unaanza kuota ndoto unaruka hewani, unaanza kuota ndoto mwanamke unanyonywa maziwa mpaka asubuhi, mpaka yanauma, unatafuta dawa huipati, kwa sababu mashaitani walikuona kwenye ngoma unavyojitahidi kukata viuno mbele za watu, walikuona kwenye harusi unapovunja mwili wako, walikuona kwenye harusi unapofanya machafu, na wao wanatamani kama tunavyotamani sisi. Ndio unasikia mtu hataki kuwa na mme, anakuambia mimi niko single na enjoy, mimi niko hivi na enjoy, lakini dhiki na tabu anazozipata yeye mwenyewe hazijui. Nani wa kufanya hayo? Ni kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala. Istahayu min Allahi haqa al-hayai. Mtume anasema kuweni na aibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, aibu ya kweli. Moja katika aibu ni pale unapoona Uislamu unatangazwa, unafikishwa, na wewe umekaa mbali kama dini si yako, umekaa mbali kama vile Uislamu si wako, umekaa mbali, unajiona wewe umefika na unajua kila kitu unafahamu. Masahaba walimwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, nahnu nastahai walhamdulillahi rabbil alamin, ewe mjumbe wa Allah, sisi tuna aibu na tunamshukuru Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mtume akasema laisa dhaka, haya aibu nayo kusudia sio hiyo. Aibu ya kweli kwa Muislamu ni kuhifadhi kichwa chake na vilivyobebwa na kichwa.
Hiki kichwa kinabeba vitu zaidi ya vinne au vitano, na Mtume anatuambia aibu ya kweli ni kuhifadhi kichwa na vilivyobebwa na kichwa. Ndani ya kichwa chako umebeba macho, ndani ya kichwa chako umebeba akili, ndani ya kichwa chako umebeba pua, ndani ya kichwa chako umebeba masikio, ndani ya kichwa chako umebeba mdomo. Hivi vyote vitano uvipe aibu yake, kwamba hili linalotakiwa kufanyika kwangu katika nafsi yangu ni aibu, lazima nivionee aibu. Macho yangu yawe yana mpaka wa kuona, macho yangu yawe yana mpaka wa kuona. Uone mara moja na kisha umwambie Allah, ya Rabbi, jaribu kumstiri huyu shetani. Wallahi, yuko mama mmoja kule Dar es Salaam, siku moja anazungumzia habari ya mashetani na kwamba hata hizi biashara tunazozifanya watu tunapigwa sana, tunalogwa sana, mpaka mtu anashindwa afanyeje. Yuko mama moja kazi yake ni kupika vitumbua. Mnavijua vitumbua eh? Mnavifahamu vizuri eh? Huko kwenu sijui mnahitaji, maana huko ukisikia maamri kwetu ndio maandazi, ukisikia vitumbua Burundi ndio maandazi. Umeona vile vitumbua vyenyewe wanakuambia maandazi ya mchele, yaani kila moja ana majina majina yake. Sasa msije mkanielewa, vitumbua ni vile ambavyo vinakuwa na yani jiko lake moja, alafu vina matundu mengi mpaka uwe hodari wa kupika, na kama uwezi ukaweza kuvitoa vyote vyeusi, umenielewa sijui. Basi wako wataalamu. Mama mmoja alikutana na tapeli mmoja, huyo ni Ibilisi maluuni, alikuwa anahangaika vitumbua vyake akipika haviishi, havinunuliwi. Na hao watu wako hawa wanga hawa, ndio maana namkuta shehe leo akasema kila mmoja abebe chupa yake aje naye hapa uwanjani. Unaweza ukaona nani anakuathiri katika maisha yako kupitia hayo maji, nani anakusumbua kupitia hayo maji, nani nini kinachokusumbua kupitia hayo maji. Haya yote ni Allah anasema anzala mina samai maa, Mungu ameteremsha maji katika ardhi. Maji haya yanatia uhai kile kilichokufa, maji haya yanainua kile kilichokuwa kinyonge. Huyu mama amehangaika, akawa anamwambia shekhe kwamba shekhe, fanya hivi. Mimi akasema usiku nikilala watu wananijia zaidi ya 7, tena wengine sura zao sizioni. Wanga wana kazi, huwa wanashinda. Mi wanachoka na wanga, yani kwetu wanga manake wachawi, huwa wanachoka na wachawi. Wanashindwaje kuingia benki na kupunguza pesa na kwenda kujenga nyumba zao za maana na wao waishi kama watu? Lakini wanawezaje wakaingia ndani ya nyumba yako wewe unayoishi? Wallahi, anaingia mwanga akiwa mchawi, akiwa uchi, na anakukuta wewe umelala, mpaka kama ni mwanaume na wewe unavuliwa boksi ubaki uchi, manake kama ni mwanamke unavuliwa lile dira lile ubaki uchi, ndio mchawi aanze kukuloga. Hawezi kukuloga hali ya kuwa yeye amevaa hana nguo na wewe una nguo, anakuvua zote, alafu akishakuvua sasa ndio anaanza kukuenjoy namna ulivyo na wapi aanzie kazi. Anakwenda hatua tatu kwenye kile kitanda mbele, amekuacha hatua tatu huku nyuma, alafu anaanza kuimba zile nyimbo zake, anarudi kwa mgongo mgongo, na wewe uko uchi hapo. Anaanza kuimba, anakwambia asipate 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 asipate, mpaka anafika kwenye kile kitanda, alafu anakukalia, anaanza kukufirigisa, anakukaba, unaimba Ayatul Kursi huijui, jua ulikimbia, kulu walau huijui, kula audhu birabbil falaki huijui, unaona unakabwa tu. Akimaliza kukaba, anajua ameshakufanyia mambo yake ambayo anataka kuyafanya. Wallahi, anainua ili kalio moja hili, nikisema kalio moja mnalijua hili, umeona rasmi. Anakusimamia kichwani, anafunua ili kalio moja hili, alafu anakupiga ushuzi kuanzia kichwani mpaka miguuni. Ukiamka asubuhi, uza maamri hayaendi, uza vitumbua haviendi, nenda kakope hupewi. Yani umepigwa nuksi babu kubwa, mpaka watu wakwambia bibi, nenda kaoge bana. Mwingine akwambia nenda kaoge baharini, Maana umepigwa nuksi la mana na nuksi la mchawi, lile shuzi la mchawi likikaa sana katika mwili wa binadamu ni miezi 6 utamaliza waganga mpaka mtu aje ajue kwamba huyu alipigwa kitu kizito, afanyiwe kitu kizito. Hao ndio wachawi wallahi. Sasa huyu mama kahangaika maskini, kumbe katika siku 7 alipigwa design hii karibu na watu 7, yani walikuja kumloga watu 7. Walipokumuta wale watu 7, mama nuksi ikawa imejaa mno. Vitumbua vyake alikuwa anauza 80,000 ya Tanzania, kama shilingi 8,000 ya hapa, umeona eh? Sasa hauzi mpaka akija yule mchawi. Mchawi mmoja ndio alikuwa anamfuata asubuhi kabisa. Kitumbua kinauzwa shilingi 200 ya Tanzania, sawa na shilingi 20 ya Kenya. Yule mchawi mmoja alikuwa anamjia pale alfajiri, akishapika vitumbua vyake 50 anaanza kuviuza, anamwambia nifungie viwili, alafu anampa noti ya shilingi 500 ya Kenya. Bi mkubwa anaamka kwenda kutafuta noti, kutafuta chenji. Akienda kutafuta chenji, bado anaongezea tena, anafunua lile kalio, anajambia yale vitumbua vilivyobaki. Sasa yeye ndio wa mwanzo na wa mwisho kununua, mpaka wanakuja kula watoto waliotoka shuleni. Sasa kahangaika sana huyu mama, akaenda kukutana na afriti minal jinni. Tuseme la ilaha illallah. Huyu ni Concord, yeye sio mchawi, umenielewa? Lakini alimsimulia akamwambia, utanipa shilingi ngapi katika hii kazi nikikufanyia? Unipe dawa. Akaambia, mimi nitakupa chochote, vitumbua vyangu viwe vinaenda tu, viwe biashara zinaenda. Akamwambia, basi dawa ya biashara yako ni 100,000. 100,000 ni kama shilingi 5,000 ya Kenya. 100,000. Akaambia, baba, mimi nitakupa dawa, wewe nipe dawa, hela si tatizo, siuzi mimi. Akaambia basi. Akaenda ndani akamwambia mama njoo. Alivyokuja, unajua waganga wa kishirikina hao. Akaambia mama, sasa hebu panua mapaja yako haya. Mke wa mtu, alafu mama mwenyewe mashallah kajaza sawasawa, ana mzigo wa mana, akipita hapa wote hakuna atakayenisikiliza mimi, mpaka upite ule mzigo ndio watu wanasikia alhamdulillah. Sasa tusikilize mawaidha, maana ni mtihani ya kina mama. Ndio maana watu wanang'ang'ania sana wavae stara, maana sasa hivi dunia imeharibika. Kuna nguo kwetu kule vinaitwa vijola, mnavijua? Lile jina limekuja mpaka Mombasa. Vijola ni viguo vya Kihindi vyepesi sana, vinavaliwa kwenye harusi. Ziko vijola vya Wasomali na vijola vya kina mimi Wadigo na Wandengereko na wengine. Sasa mtu unamkuta na mwili mkubwa, pamoja na kuwa na mwili mkubwa, amenunua kile kijola chepesi, hana juba la juu la kuvalia, kakivaa kile kijoba la mzigo wake, alafu jola lenyewe refu mno, kalikusanya huko juu lile jola, kaliminya kwenye kaptula ya ndani, ile nguo ya ndani ya mwanamke kaiminya hapo pap, umenielewa? Sasa akipita humo barabarani, puka unaona magari yanagongana, watu wengine bwana, angalia mbele bwana, umeona eh? Mtu anapita hana habari na ile nguo aliyoivaa, na akinyeshewa mvua ndio mashehe wanazidisha na nyiradi, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Mwana wa nani huyu? Astaghfirullah, astaghfirullah, mtoto wa nani huyu? Sasa huyo mama wallahi akakutana na huyu mmoja katika makuhani wakubwa, akaambia mama, hebu kaa chini, hebu panua huo mwili wako huo. Akapanua, alafu akatafuta zafarani na kijiti kile vile vya kuandikia vile, anamwandika kwenye mapaja mle. Umeelewa? Hata dua anayoiandika haijui. Amekaa tu anachovya chovya kwenye zafarani, anamchora kwenye mapaja. Mama yule anatetemeka. Maana kijiti na mwili shehe, mtihani na sehemu zinazoandikwa sizo, umenielewa? Sizo kabisa. Mama anatetemeka mpaka mama kawa taabani. Alipomaliza kumwambia sasa uko sawa, Maana kina mama wanapenda sana tiba za aina hii. Wallahi ukiwapa tiba sahihi hakubali mpaka umfanyie. Akitaka mtoto atakwambia basi kuna dawa ya kupaka, alafu upite, mwisho unaenda kuzaa mtoto huko kafanana na mganga copyright. Unaambia huyu mtoto ni anafanana na mjomba wake, bibi yake, shangazi yake wa huko udigoni ndani huko, na wewe unaitikia kwa sababu ulikuwa huna mtoto. Wallahi mtihani mkubwa. Mama kachorwa, kafanyiwa yote. Akaambia mama, sharti ya hii dawa uvumilie siku 7. Unavopika vile vitumbua vyako, pika usiku sana mpaka asubuhi uwe umemaliza. Lakini unavouza ukikaa, ufunue kidogo lile nguo yako, lile paja ile, umeona ile hazina iwe inaonekana kwa mbali, umenielewa? Na hii dawa utauza sana. Sasa wanaume sasa na wao tena mtihani, akipita na yule bi mkubwa amekaaje? Mbona yuko vile, anakwenda nifungie vitatu, niongezee vingine vinne, huku anaangalia. Tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Wallahi watu wanakuta mpaka saa 3 mama vitumbua vyote keshamaliza. Akasema hakuna mganga kama huyu. Wallahi huyu mganga bora nifanye mpango tu awe mume wangu. Umenielewa sijui? Katoka kwenye ile fikra yake ya mwanzo, kaja kwenye fikra ya pili. Kila siku mama anauza vitumbua zaidi ya vitumbua vya 150,000. Siku watu mama moja akamwambia, hebu mama jistiri, unauzeje vitumbua vyako ukiwa uchi? Hebu niachie huko bwana. Sasa maneno yalipokuwa mengi ya mashehe, mama yule akaamua siku ile ngoja ajistiri. Aliuza hivi, tuseme la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Aliuza vitano, alipomaliza akasema hapana, hivi vitumbua wacha niviweke ndani, saa 10 nitavirudisha uwanjani. Saa 10 alipovirudisha, watu wanarudirudi makazini nini, kapita ibilisi mmoja pale, sema leo ngoma ile iko hewani leo. Anawaambia wenzake, ile ngoma ile iko hewani leo. Hey, ngoja tena, nipe viwili, nipe kimoja. Mtu ananunua kimoja, anatoa noti 10,000. Umeelewa? Mama anahangaika kutafuta chenji pale, na huyu anataka, na huyu anataka. Mwisho wa yote Mungu alimpa mtihani mbaya yule mama. Moja katika maradhi yake, walianza kutoka funza sehemu za siri. Kwa sababu ya nini? Tumeacha njia ya Allah, tumeacha maelekezo ya Allah. Ndio maana kijana wetu akasema, pengine tabu hizi tunazozipata tunafanyiana wenyewe mambo mabaya, na leo ndio kama hivyo, watu hatuna habari kinachoendelea hapa uwanjani. Lakini insha Allah leo ni siku yake shehe ya kuzungumza, na baada ya hapo kila aliyeko mbali na aliambiwa beba chupa yako ya maji. Hiyo chupa ya maji ina siri kubwa sana, muda wa kuieleza sana sina, lakini atakapomaliza shughuli yake ya dua na tukaja kwenye maelezo ya hayo maji uyafanyeje, wallahi utajilaumu, kwa nini mimi sikwenda uwanjani? Huenda ingekuwa ni asbabi ya mambo yangu kukaa sawa. Wajaalna likulli shay'in sababa, Mungu amejalia kila jambo liwe na asbabi yake. Tuko tuna mambo mengi ambayo tunayo, lakini insha Allah mimi naomba fursa hii niliyokuwa nayo nimpishe shekhe aweze kuzungumza. Baada ya kuzungumza, kina baba, naomba tungekuja huku leo kukavu huko, sisi ndio wenye mitihani. Unahangaika kazi hazipatikani, unafanya biashara hazifanyiki, unahangaika na hili, unaoa mpaka unakimbiwa, mpaka watu wanasema huyu ana jini kamsasku, yani jini lenye kufarakisha ndoa na mambo yake ya kheri. Ningeomba kina baba wote tuje upande huu, wakati shehe anazungumza anaingia na dua, basi na wewe uinue mikono umwambie Allah, ya Rabbana, ya Rabbana waghfir lana dhunubana wastur lana uyubana ya man yara wala yura. Huenda Allah akakuona na wewe katika yale mambo yako yaliyokwama, Mwenyezi Mungu akayafungua na akayatakia kheri inshallah katika hili. Kwa hiyo naomba inshallah, leo tumekosa meza, Sheikh nitaomba usimame Kama kawaida hapa inshallah tuweze kuingia kwenye maudhui. Ukimaliza maudhui yako, tuandae watu wakae kwa ajili ya dua, ili uingie katika dua inshallah kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal a'mal binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Sheikh inshallah falyatafaddal mashkur. Takbir.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika imani sijasikia mtu akiitikia salamu yangu. Nataka nisikie mtu akiitikia salamu yangu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za rehma kipenzi cha umma ambaye si mwingine ila yeye ni mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, mada yangu ya muda huu nitaelezea kuhusu umuhimu wa kufanya istighfar, kuhusu umuhimu wa kufanya istighfar. Allah anasema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banina wa yaj'al lakum jannat wa yaj'al lakum anhara. Allah tabaraka wa taala aya hii alimteremshia Nabii Nuh kumwambia astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni msamaha Mola wenu. Nabii Nuh alipoambia watu wake astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, muombeni msamaha Mola wenu, hakika yeye ni mwepesi wa kusamehe. Yursilu samaa alaykum midrara, atakuteremshieni mvua kutoka mbinguni. Wayumdidukum biamwalin wa banina, na atawapeni mali na watoto. Waja'al lakum jannat, na atakupeni pepo. Waja'al lakum anhara, na atawapeni mabustani yapitayo mito mbele yake. Ndugu zangu katika imani, aya hii Allah tabaraka wa taala alimteremshia Nabii Nuh awaambie watu wake kwamba wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, kwani wakimwomba Allah msamaha Allah atawapa mambo matano. Jambo la kwanza, Allah atawateremshia mvua kutoka mbinguni. Jambo la pili, Allah tabaraka wa taala atawajaalia mali. Jambo la tatu, Allah tabaraka wa taala atawapa watoto. Jambo la nne, Allah tabaraka wa taala atawapa pepo. Jambo la tano, Allah tabaraka wa taala atawapa mabustani yapitayo mito mbele yake. Ndugu zangu katika imani, aya hii ilimteremkia Nabii Nuh, lakini sisi Pia tukifanya istighfari Allah atatupa mambo matano. Tukifanya istighfari Allah atatupa mambo matano, hata sisi ummati Muhammad sallam. Jambo la kwanza, Allah atatuteremshia mvua kutoka mbinguni. Mvua kutoka mbinguni, na mvua zipo za aina mbili, kuna mvua yenye neema na kuna mvua yenye mabalaa. Mvua yenye neema ni ipi? Mvua yenye neema ni ile ambayo ikinyesha katika shamba la mtu, Allah anajaalia shamba lile mazao yanakuwa. Mvua yenye mabalaa ni ipi? Ni kama vile mafuriko, hiyo ni mvua yenye mabalaa. Sasa sisi tukifanya istighfari, Allah tabaraka wa taala atatupa mvua gani kati ya hizo mvua mbili? Allah atatupa mvua yenye neema au mvua yenye mabalaa. Tukifanya istighfari, Allah subhanahu wa ta'ala atatupa mvua yenye neema. Ndugu zangu katika imani, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akifanya istighfari. Kwa kauli ya Mama Aisha, Mama Aisha radhiyallahu anha anasema, anaeleza ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa kila siku alikuwa akifanya istighfari kila siku mara 70, mara 70. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kila siku alikuwa akifanya istighfari mara 70 na zaidi ya mara 70. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa si istighfari tu, Mtume alikuwa hata katika mambo mengine, katika swala za sunna. Mtume alikuwa siku moja aliswali swala za sunna mpaka Mama Aisha akamuuliza Mtume Muhammad, ewe Mtume wa Allah, hata Mtume aliswali swala za sunna, alisimama mpaka miguu ikamvimba. Mama Aisha akamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, kwa nini unajitesa ewe Mtume wa Allah? Unaswali mpaka miguu inakuvimba, unajitesa ya nini? Hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekubashiria pepo kwamba wewe utaingia peponi, utaingia pepo ndani ya pepo ya Allah tabaraka wa taala. Sasa kwa nini unajitesa? Mtume akamwambia Mama Aisha, afalan akuna abadan shakura, je, nisiwe mtu mwenye kushukuru? Nisiwe mtu mwenye kumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa hii neema aliyonipa? Mchango katika imani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akifanya istighfari, ambayo hiyo istighfari tukiifanya sisi ummati Muhammad, Allah atatupa mambo matano. Kwanza, ukifanya istighfari alafu ukamsalia Mtume, alafu ukaomba dua, dua yako moja kwa moja ni makbuli. Nikupeni kisa. Siku moja Imamu Abu Hanifa alikuwa ndani ya msikiti, Akiswali, akaswali. Baada ya swala ya Isha akalala, akapumzika kidogo kwenye ule msikiti baada ya swala ya Isha. Sasa katika ule msikiti kulikuwa kuna mlinzi wa ule msikiti. Ule mlinzi katika kuzunguka zunguka, mara akaingia ndani ya msikiti. Alipoingia ndani ya msikiti akamkuta Imamu Abu Hanifa. Imamu Abu Hanifa amelala amepumzika. Sasa yeye hakujua kwamba yule alolala ndo Imamu Abu Hanifa. Kisha akamshitua akamwambia, wewe alolala, amka, unalala nini hapa? Huu ni msikiti wa Allah. Msikitini ni pahala pa kusali tu, si pahala pa kulala. Unalala nini wewe? Ondoka, nenda nyumbani kwako ndio ukalale, si hapa msikitini. Imamu Abu Hanifa akamwambia yule bwana, bwana, nisikilize, mimi hapa nimelala ili swala za sunna za usiku ni swali hapa msikitini, ndio lengo langu. Imamu Abu Hanifa akafukuzwa na mlinzi. Imamu Abu Hanifa akatoka ndani ya msikiti wa Allah akalala pale kibarazani, mlinzi akaondoka zake. Alipoondoka Imamu Abu Hanifa alikuwa amelala pale katika kibaraza cha msikiti. Yule mlinzi akaenda katika mambo yake, kisha baadaye akarudi msikitini. Aliporudi msikitini akamkuta Imamu Abu Hanifa tena amelala kwenye kibaraza kile cha msikiti. Akamwambia, wewe si nimekuambia usilale hapa? Wewe vipi bwana? Toka bwana, ondoka. Wewe vipi bwana? Unalala nini? Nenda nyumbani kwako ukalale, ondoka. Imamu Abu Hanifa akafukuzwa, akaondoka. Pale pembeni ya msikiti kulikuwa kuna banda cha bwana mmoja. Huyo bwana kibanda chake alikuwa anauza, alikuwa anakanda ngano huyo bwana. Alipomwona Imamu Abu Hanifa amefukuzwa na yule bwana aliyekuwa akikanda ngano, alikuwa hajui kwamba yule ndio Imamu Abu Hanifa. Akamwambia, bwana we, kwa kuwa umefukuzwa, njoo lala kwenye kibanda changu. Imamu Abu Hanifa akaenda pale kwenye kile kibanda akalala, akapumzika. Yule bwana akaendelea na shughuli zake, anakanda ngano. Wakati alipokuwa akikanda ngano, alikuwa akifanya istighfari, akifanya astaghfirullah, astaghfirullah, akisema astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Ya Allah nisamehe, ya Allah nisamehe, ya Allah nisamehe. Imamu Abu Hanifa aliposikia vile akastuka. Akastuka, nani huyo anasema hivyo? Akaangalia, akamkuta yule bwana aliyekuwa akikanda ngano ndio anafanya istighfar. Akanda ngano huko anafanya istighfar. Alikuwa akisema astaghfirullah, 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 huko anakanda ngano. Imamu Abu Hanifa akamuuliza, bwana, hivi siku gani ulioanza kufanya hii istighfar? Siku gani umeanza kufanya istighfar? Imamu Abu Hanifa alipomuuliza vile yule bwana akamwambia, mimi ni siku zote tu, popote nitakapokuwepo, isipokuwa chooni tu. Popote nitakapokuwepo mimi nafanya istighfari, isipokuwa chooni tu basi. Ndo chooni ndo sifanyi istighfari, ila sehemu nyingine nafanya istighfari. Basi yule bwana aliyekuwa akikanda ngano akamwambia Imamu Abu Hanifa, na katika siku zote Nilifanya istighfari, alafu nikamsalia Mtume, alafu nikamuomba Allah chochote ninachokitaka. Allah ananikubalia maombi yangu. Allah huwa ananikubalia maombi yangu. Ndugu zangu katika imani, basi yule bwana akamwambia Imamu Abu Hanifa, ila kuna dua moja tu nakumbuka nilifanya istighfari, nikamwomba Allah msamaha, kisha nikafanya istighfari, nikamsalia Mtume. Baada ya hapo nikaomba dua. Dua hiyo nilimuomba Allah, Rabbi nijalie, e Allah nijalie unikutanishe na Imamu Abu Hanifa. Nilimwomba Allah anijalie anikutanishe na Imamu Abu Hanifa. Hiyo dua ndo sijakubaliwa mpaka leo. Nilifanya istighfari nikamsalia Mtume. Imamu Abu Hanifa akamwambia yule bwana, basi mimi ndo Imamu Abu Hanifa, mimi hapa ndo Imamu Abu Hanifa. Yule bwana akashtuka akasema, wewe ndo Imamu Abu Hanifa? Akasema naam, mimi ndio Imamu Abu Hanifa. Bwana akashukuru sana akasema, basi nimeleta neema kwenye kibanda changu. Istighfari, istighfari ndugu zangu katika imani, istighfari ni muhimu. Kufanya istighfari kwamba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha ni muhimu. Tukifanya istighfari Allah atatuteremshia mvua kutoka mbinguni. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, tukifanya istighfari Allah tabaraka wa taala atatupa mali. Mali ambazo mali katika ulimwengu wa dunia, mali ni fitna. Mali ni fitna. Mali hali ya kuwa mali ni mali za Allah. Allah anasema almalu mali, mali ni mali zangu, mali ni mali za Allah tabaraka wa taala. Ila binadamu wanapenda sana mali. Ndugu zangu katika imani, mtu anaweza akamuua babake au akamuua mamake kwa sababu ya mali tu. Nikupeni kisa ambacho iko kisa ndio ilikuwa sababu ya hii Suratul Baqara, sura ya ng'ombe kuitwa Suratul Baqara. Hii Suratul Baqara, sababu ya kuitwa hivi Suratul Baqara, sababu ya kuitwa sura ya ng'ombe. Kuna kisa kimoja kilitokea. Bwana mmoja, huyo bwana alikuwa yeye ni maskini sana, lakini babake alikuwa ni tajiri. Yeye alikuwa maskini, ila babake alikuwa tajiri. Babake mdogo alikuwa ni tajiri, yeye alikuwa maskini. Babake mzazi alifariki. Sasa babake mdogo, ami yake, yani manake, alikuwa na mtoto mmoja tu, alafu mtoto wa kike. Ye babake mzazi amefariki, yuko na babake mdogo. Babake mdogo ni tajiri, alafu ana mtoto mmoja wa kike. Yule bwana akamfuata babake mdogo, akamwambia, babangu, nataka nimuoe mwanao, unasemaje? Akamwambia, hapana, sikubali. Mtu kama wewe maskini bwana, utamuoaje mwanangu? Wewe vipi bwana? Sikubali. Yule bwana akakasirika sana, akaghadhibika. Ile jambo Akaondoka akasema hivi, mimi nitahakikisha nitamuua babangu na nitakula dia yake. Akaondoka kaenda nyumbani kwake. Sasa babake mdogo, yeye ni ammi yake ambaye alikuwa tajiri, yeye alikuwa maskini, kwa sababu yeye alikuwa akitaraji kwamba akipata yule mtoto wa kike akimuoa lazima pesa atazipata. Alikuwa akitaraji. Sasa alivyokataliwa, kwa hiyo kakosa mke, kakosa mali. Akasema nitamuua babangu na nitakula dia yake. Dia, ndugu zangu, ni ngamia 100. Mfano mimi nikamuua mtu fulani katika familia fulani, nikamuua yule mtu, nikimuua mimi natakiwa niuawe. Huu ni mfano, mimi natakiwa nifanyaje? Niuawe. Ila familia ya yule bwana niliyomuua wakinisamehe, mimi nitakuwa nimesamehewa na wale mabwana, lakini Allah atakuwa bado hajanisamehe. Sasa ili Allah anisamehe, lazima nilipe ngamia 100. Hiyo ngamia 100 ndio inaitwa nini? Inaitwa dia au fidia. Na bwana siku moja akamfuata babake. Alipomfuata babake, akamwambia babake, babangu, sasa mimi bwana nataka nifanye kazi. Kuna bwana mmoja natoa mizigo, wanauza mizigo. Sasa mimi nataka nikachukue mzigo nifanye kazi na mimi. Babake akamwambia, jambo zuri, basi twende. Wakaenda wakachukua mzigo fresh. Yule mtoto yuko na babake mdogo, kutoka pale walipita, ilikuwa ni usiku, wakapita njia ya uchochoro. Walipopita njia ya uchochoro, wakaangalia nyuma, akaangalia mbele, akaangalia kulia, kushoto, akaona hamna mtu. Chomoa kisu akamuua babake. Alipomuua babake, ilikuwa usiku, akaondoka akaenda nyumbani, akaenda akalala. Ilipofika asubuhi, akawa anajifanya anamtafuta babake, anapita mtaa huu, anakwenda huku, anapita huku, watu wanashangaa, huyu jamaa chizi au mbona haeleweki? Kila sehemu anapita pita tu haeleweki, huyu vipi huyu? Akawaona kuna watu, akawaona wale watu waliompa mzigo. Alipoona akasema hii ndio sehemu ya kusudia. Akaanza kujifanya analia, akawafuata, nyie mmeniulia babangu, mmeniulia babangu. Yule bwana akawa anajipiga piga, anajipiga. Wale watu wakawa wanamshangaa, huyu vipi huyu? Sisi tumemuua babake za saa ngapi? Yeye kaja na babake, kaja kuchukua mzigo, akaondoka na babake, yeye mwenyewe na babake. Huyu vipi? Akaona sema, nyinyi ndio mmeniulia babangu, mmeniulia babangu nyinyi. Wale watu wakasema, sawa, kama sisi tumekuulia babako, basi ngoja twende kwa Nabii Musa, kwa sababu zilikuwa zama za Nabii Musa. Twende kwa Nabii Musa, alafu tukamuulize Musa atupe jibu, kati ya sisi nani kamuua babako wewe? Haya, wakaenda kwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam.
Akamwambia Nabii Musa, ya Musa, bana, huyu bwana huyu anatuambia kwamba sisi tumemuulia baba, na ilhali yeye na babake walikuja kuchukua mzigo kwetu. Ule mzigo akaondoka na babake, wakaondoka pamoja. Sasa alafu leo wanatusingizia ati sisi tumemuua babake. Nabii Musa akasema labda huenda mkawa mmemuulia babake. Wale watu wakamwambia, wewe Musa, usituchezee akili zetu, sisi tuna akili timamu. Wewe vipi bwana? Nenda kwa Mola wako, sio unatuambia kikavukavu namna hii. Wewe vipi bwana? Nenda kwa Mola wako kamwambia Allah, nani kamuua kati ya sisi hapa? Sisi hatukubali wewe unaongea maneno kavukavu nini? Nabii Musa akaenda kwa Allah akamwambia Allah, ya Rabbi, ewe Mola, waja wako hawa wanataka kujua kati ya hawa watu hawa waliokuwa wakitoa mizigo, nani kamuua babake huyu? Allah akamwambia Nabii Musa, ewe Musa, ili wafahamu hivyo, waambie walete ng'ombe, walete ng'ombe. Waambie, jamani, Allah amesema mlete ng'ombe. Wale wakamwambia Nabii Musa, kwa Musa, vipi bwana, tueleze ng'ombe gani, wa aina gani, yukoje, mweusi au mweupe? Sio unatuambia ng'ombe, ng'ombe, sina ng'ombe gani, ng'ombe wa aina gani, yukoje? Nabii Musa akamwambia Allah, Rabbi, waja wasikie walikuongea. Allah akamwambia waambie ng'ombe wa njano. Wakamtafuta huyu ng'ombe wa njano wakakosa, kwa sababu dunia hii hamna ng'ombe wa njano, au yupo? Hakuna. Na akitokea ng'ombe wa njano itakuwa kiyama. Nakwambia ni ukweli, akitokea ng'ombe wa njano itakuwa kiyama. Ndugu zangu katika imani, walipokosa Allah tabaraka wa taala akamtoa ng'ombe wa njano, Allah akawajalia ng'ombe wa njano. Wakamwambia Nabii Musa, haya Musa, ng'ombe wa njano huyu hapa tumempata. Haya sasa vipi sasa? Mbona hatujajua nani kamuua kati ya sisi? Ng'ombe wa njano kweli umesema ng'ombe wa njano tumemleta. Allah, Nabii Musa akamwambia Allah, ya Rabbi, sasa tufahamishe. Allah akamwambia mkateni kipande cha huyo mnyama. Hapo kuna ikhtilafi za wanazuoni. Kuna baadhi ya wanazuoni wanasema kwamba walikata mkia, na hiyo ndiyo kauli yenye nguvu. Kakata mkia. Walipokata mkia wakamuuliza, haya tufanyaje? Allah akawaambia, ya Musa, waambie wampige huyu bwana aliyekufa, maana maiti ililetwa mpaka pale. Wampige huyu bwana aliyekufa bakora tatu, alafu kitakachojulikana watakiona, kitakachoendelea watakiona. Watu walikuwa ni wengi, wamezunguka, wanaona mambo pale. Wachukua ule mkia, wakawa wanampiga, wakampiga bakora tatu za nguvu. Kwa mchezo ni ya mwisho, maiti ikainuka mwenyewe akasema, jamani, mimi naitwa fulani bin fulani, bwana mimi aliyeniua ni fulani bin fulani na ni mwanangu, mtoto wa kakaangu. Kisha yule bwana akaendelea kufa.
Bwana akabaki na aibu tu, watu wote sema kumbe kamuoa yeye mwenyewe. Alafu
Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Shekhe falyatafadhal mashkura.
Inshallah, kila mtu achukue maji yake kisha atoe lebo. Leta hiyo chupa.
Sheikh anasema toeni lebo
Lebo ni hii karatasi.
Ya Salama Ice. Lebo ya chupa hiyo itoe, ikae chupa plain na maji tu. Watoto wa huko nao wamebeba maji. Haya, twende. Allah kufungulieni kheri katika maisha yenu. Kama huna maji, jana uliambiwa kila mmoja aje na maji yake. Usije ukamwomba jirani yako maji.
Ukishatoa lebo, maji yako utaweka namna hii, kama mimi ninavyofanya. Ukitoa lebo, weka hivi maji. Maji yako uyaweka hivi, uyaweke hivi, yaani huwa unatazama maji yako, usitazame kitu chochote tofauti na maji. Wakati unatazama maji huwa unasema ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir. Kila mtu aseme maneno haya wakati anatazama maji, au anasema ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir.
Hebu tuseme kwanza
kwa sauti, ya Samiu, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Basir, ya Samiu ya Basir. Haya, mwe mnasema ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, mwe mnaendelea hivyo mpaka nitakapokwambieni basi. Wote endeleeni mpaka nitakapokwambieni basi. Ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir,
ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Basir, ya Samiu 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 ya Basir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن بسم الله الرحمن الرحيم.
Ya Samiu ya Basir, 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 ya Samiu ya Samiu ya Basir, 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 ya Basir, ya Samiu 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 ya Basir.
Ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Samiu ya Basir, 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 ya Basir, ya Samiu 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 ya Samiu ya Basir, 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 ya Samiu ya Samiu ya Basir, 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 ya Samiu ya Samiu ya Basir, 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 ya Samiu ya Basir.
ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله
يا بصير يا سميع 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 يا بصير يا بصير يا بصير يا سميع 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 يا بصير، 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 يا سميع يا بصير, يا سميع.
Ya Basir, Ya Basir, Ya Samiu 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 Ya Samiu Ya Basir, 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 Ya Samiu Ya Samiu Ya Basir, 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 Ya Basir, Ya Samiu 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 Ya Basir, Ya Basir, Ya Samiu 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 Ya Samiu Ya Basir, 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 Samiu Ya Basir,
Ya Samiu Ya Basir,
Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Samiu Ya Basir, Ya Basir, Ya Samiu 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 Ya Basir, Ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir.
مصدقا بكلمات من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين. وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين. فاستجبنا له ووهبنا له يحيى.
Ya Samiu ya Basir, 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 ya Basir, ya Samiu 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 ya Basir,
دعائك رب شقيا.
Ya Samiu ya Basir, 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 ya Basir, ya Samiu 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 ya Basir, ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Basir, ya Basir, ya Samiu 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 ya Basir, ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu
Ya Samiu
إسرائيل ممن علينا بتبين إذا تتلى عليه آيات الرحمن آيات الرحمن
Ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله
Ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir, ya Samiu ya Basir.
Ya Samiu ya Basir. Inshallah tulie tusikilize kinachoendelea kutoka kwa Sheikh.
Inshallah, shusha maji yako, kisha funga maji yako, fungua maji yako, fungua maji. Kisha fungua maji yako. Baada ya hapo, sogeza karibu na mdomo maji yako, sogeza karibu na mdomo. Ukishasogeza karibu na mdomo, kisha utie nia jambo lolote unalolitaka, kwamba Allah, mimi nataka kadha, nataka kadha, nataka kadha. Tia nia yako. Haya, funga maji yako, yahifadhi pahala. Yahifadhi maji yako inshallah. Nataka kila mtu ambaye aliona kitu ndani ya maji, kila mtu aliona kitu ndani ya maji, aliona kitu ndani ya maji, simama.
Kwa sauti kitotototo haka anasema Aliyeona kitu ndani ya maji asimame. Waganda wanasema yimirire.
Haya, inshallah. Mamangu, umeona nini? Ongea na maiki, tumia maiki.
Naona vitu vyeusi vyeusi ndani ya maji na
Vikoje vitu hivyo?
vitu nyeusi nyeusi kama dawa.
Kama
Toa sauti kidogo.
sogeza karibu maiki yako mdomoni. He,
Pangana kwa laini.
basi inshallah. Mtu wa kwanza mpeleke maiki yule. Kama kuna mwingine
Haya,
apeleka kwa huyu hapa. Huyu ndio wa mwisho. Tuone maajabu ya Allah. Haya, umeona nini ndani ya maji?
Okay, mimi nimeona mtu mweusi, baadaye akaondoka, wakaja nyoka watatu.
Huyo mtu mweusi unamfahamu?
Sikumjua,
Sura yake ilikuwa inaonekana?
sikujua. Nimeona tu ni kama mtu, lakini anaonekana mweusi.
Umeona nini kingine?
Baadaye akaondoka, wakakuja nyoka watatu
Baadaye nyoka hao wa rangi gani?
wako kala ya silver silver.
Basi inshallah. Hayo ndio maajabu ya Allah. Dua imefanya kazi, imekubaliwa na la ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Allah amekubali dua hii. Hayo ndio maajabu ya Allah tabaraka wa taala. Inshallah ndugu zangu, maiki hii nitaikabidhi kwa shekh wangu, kwa Sheikh Isa John Rubanda.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza nisema alhamdulillah, shekhe wetu angemuuliza kila mmoja alichoona hapa, basi nadhani mpaka asubuhi tungesimulia. Ninaamini kila mmoja atakwenda kufungukiwa mambo yake, tuseme inshallah. Wale waliofungwa Allah awafungue, wale wenye mitihani ya ndoa Allah aimarishe ndoa zao, wale wenye mitihani ya watoto kuto kusikia Allah awaimarishe na awatie nguvu katika kile ambacho ameweza kukijalia siku hii ya leo. Kuomba Sheikh Muhammad tumalizie dua. Wale wenye sadaka zao ambao wanataka kumpa shekhe hapa ili akamilishe jambo lake, una 200, una 300, una 100, muda wa dua umeisha. Maana yake wewe leta tu hiyo sadaka, inshallah tuweze kukamilisha. Una 100, una 200, una 300, una 400, una 500, inshallah kheri, tuletee hapa tukamilishe ili jambo ili kesho liweze kufanyika inshallah. Simama na sadaka yako, mwambie Allah, nimepata 50 hii, nimepata 100 hii, Allah niangalie na mimi mtengenezee. Niletee sadaka yako, tuhitimishe dua, tufanye dua, twende tukajiandae na mambo mengine kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala inshallah. Na Mwenyezi Mungu atufungulie kila la kheri hapa duniani na kesho akhera. Asante mama yangu, Allah kuangalia.
Amin.
Asante kakaangu, Mwenyezi Mungu akuangalie, akuzidishie katika ile sehemu uliyotoa, na Mungu akufanyie wepesi hapa duniani na kesho akhera. Asante dadangu, Allah kuangalia. Asante mwanangu, Allah akukuze, akukuze katika makuzi mema ya dini inshallah. Kaka, Mungu amekuona. Jazakumullah kheri, amin. Inshallah Allah atufanyie wepesi. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ya Hannan ya Mannan ya badi'us samawati wal ardi innaka ala kulli shay'in qadir. Allahumma arhamna fa innaka antar rahim. Allahumma arhamna fa innaka antar rahim.